Tumerudi tena leo kwa ajili ya Bwana. Kwa kuwa imempendeza Mungu tuwe na siku kama hii ya kuadhimisha kuanzishwa kwa kanisa letu la kitaifa na la mahali hapa. Nimeona ni vizuri ni share na wewe somo maalum kabisa ambalo litakusaidia wewe kujua mimi ni mchungaji wa aina gani. Kwa ningependa kuliita somo hili maadili yangu kama mchungaji. Kwa Kiingereza, my values as a pastor. Maadili yangu kama mchungaji. Kama nilivyowaambia pale mwanzo, neno values linatumika kama maadili, linatumika kama thamani. Nitatumia maandiko maalum kabisa yanayohusiana na sisi watumishi wa Mungu. Timotheo, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 3. Sura ile ya 3 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Neno la Mungu natumai imefika, sijui kama unaweza kufungua pamoja nami. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Na sasa kabla sijasoma, nafikiri ni vizuri nikupe historia kidogo ya kitabu hiki. Hapa kuna waraka wa kwanza wa Timotheo na waraka wa pili, alafu kuna kitabu cha Tito. Nataka kusoma hapo. Nachotaka kusema ni kwamba waraka wa kwanza wa Timotheo na wa pili wa Timotheo na Tito, kwa kawaida hizi nyaraka huwa zinatambuliwa kama nyaraka za kichungaji zilizoandikwa na Mtume Paulo.
Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo na Tito, hizi ni nyaraka zinazotambulika kuwa ni nyaraka maalum za kichungaji. Na ziliandikwa nyaraka hizi wakati huo Mtume Paulo yuko karibu sana na kufa kwake. Kwa hiyo mwishoni mwa maisha yake. Na alikuwa anamwandikia msaidizi wake Timotheo, kwa sababu alikuwa anamwacha nyakati hizi, alikuwa anamwacha kule Efeso. Kwa hiyo alikuwa anamwandikia Timotheo ambaye alikuwa msaidizi wake, ama kwa Kiswahili vizuri, ambaye alikuwa ni mchungaji kijana anayelelewa na mchungaji kiongozi. Na kwa nini alimwacha Efeso? Alimwacha Efeso ili Timotheo ajaribu kuleta usahihi ama kusahihisha matatizo kadhaa katika kanisa hilo la Efeso. Kwa alimbakisha mchungaji msaidizi katika kanisa la Efeso, na sababu iliyomfanya abakishe Timotheo ni kufanya masahihisho kwenye matatizo kadhaa yaliyojitokeza katika nyakati hizi za kanisa hilo. Na wakati huo kulikuwa na matatizo kuhusu mambo yafuatayo katika kanisa hili. Kulikuwa kuna matatizo kuhusu mafundisho ya Kikristo. Kulikuwa kuna matatizo kuhusu mwenendo wa kanisa. Kulikuwa kuna matatizo kuhusu uongozi wa kanisa. Na mambo kadha wa kadha kuhusu mwenendo wapasao waumini. Kwa mambo mangapi nimekuonyeshea? La kwanza, kulikuwa kuna matatizo kuhusu mafundisho ya Kikristo. Lakini pia kulikuwa kuna matatizo kuhusu mwenendo wa kanisa. Lakini pia kulikuwa kuna matatizo kuhusu uongozi wa kanisa. Na mambo kadha wa kadha kuhusu mwenendo wa waumini. Kwa hiyo Paulo mtume alipokuwa anaandika nyaraka hizi, ilikuwa kumpa Timotheo maagizo kuhusu mambo hayo, ili kusudi kanisa lifanye kazi yake vema. Lakini sababu nyingine iliyomfanya Paulo amwandikie Timotheo, mchungaji wake msaidizi, aliandika ili kumtia moyo kwamba Timotheo, Asichoke katika maisha yake ya Kikristo, bali aishi maisha ya ukamilifu kwa utukufu wa Mungu. Sababu ya pili, aliandika kumtia moyo Timotheo asichoke katika maisha yake ya Kikristo, bali aishi maisha ya ukamilifu kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia anatoa masharti maalum Mtume Paulo kuhusu viongozi wa kanisa. Anatoa masharti maalum kuhusu viongozi wa kanisa wanapaswa kuwa. Wazo kuu la Mtume Paulo kwa ujumla wake ilikuwa ni umuhimu wa kuwa na imani sahihi. Wazo kuu kwa ujumla wake la waraka huu wa kichungaji ilikuwa umuhimu wa kuwa na imani sahihi, mwenendo mnyofu na uadilifu. Imani sahihi, mwenendo mnyoofu na uadilifu. Na kwa waumini wa kanisa la Efeso, Paulo mtume alikazia kwamba waumini inawalazimu kufahamu kweli ya Mungu na kuitetea dhidi ya mafundisho ya uongo yanayojitokeza. Paulo alikazia kwamba waamini inawalazimu kufahamu kweli ya neno la Mungu na kuitetea dhidi ya mafundisho ya uongo yanayojitokeza. Sasa hiyo ni historia fupi, nimekupa fupi ya kusudi la nyaraka hizi tatu. Nimesema nyaraka hizo ni zipi? Ndiyo, ndiyo na Tito. Na jina maarufu zinaitwa nini? Nyaraka za kichungaji. Sasa turudi tusome maandiko yetu. Waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 3 mstari wa 10 hadi 11. Basi wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu Na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso. Mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili. Ningependa nifuatishe mstari wa 10 na 11. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa na hayo yote. Asante sana. Mambo manne nataka myajue nyinyi kuhusu mimi, na ndio darasa langu. Mambo manne nayotaka nyinyi washirika wangu myajue kuhusu mimi. Jambo la kwanza, nitataka mjue kuhusu mafundisho yangu, my doctrine. Jambo la pili ambalo nitataka ninyi mjue kuhusu mwenendo wangu. Neno mwenendo wangu, neno mbadala wake linaweza kutumika aina ya maisha ninayoishi. Jambo la tatu, makusudi yangu. Kwa nini niko hivi niko, ama kwa nini nilivyo hivi mnavyoniona? Makusudi yangu, purpose. Why niko hapa? Jambo la nne, imani yangu. Imani yangu na upendo wangu na uvumilivu. Ama tukikote katika maandiko, imani yangu na uvumilivu na upendo.
Sema amen. Mambo mangapi nataka ujue kuhusu mimi? La kwanza, mwe mnatoa sauti vizuri, mafundisho yangu. La pili, ama aina ya maisha ninayoishi. Tatu, makusudi yangu. Kwa nini niko unavyoniona? Alafu kwa nini niko hapa? Nne, imani yangu na nini? Na uvumilivu na nini? Na upendo. Nimeona ni muhimu baada ya kupata kibali nikueleze. Nifanye nini? Nikueleze. Na kabla sijaanza kueleza, nataka niseme sentensi zifuatazo. Moja ya changamoto tunazozipata kama wachungaji, moja ya changamoto tunazozipata kama wachungaji, watu wanatuhukumu wachungaji wakati mwingine kama sisi wachungaji wote ni sawa. Moja ya changamoto tunazozipata kama wachungaji, watu wanatuhukumu wachungaji. Neno kuhukumu ni judge. Wanatujudge wachungaji wakati mwingine kama sisi wote wachungaji ni sawa. Ni kama wanawake walioumizwa na wanaume. Mara nyingi huwa wanasema wanaume wote ni sawa, ni kama watoto wa baba mmoja. Tunasikiaga maneno, lakini nataka nikwambie wanaume wote sisi si sawa. Hukumu kama hiyo huwa inawekwa juu ya wachungaji. Maadamu ni mchungaji yuko kanisani na anafungua Biblia na anasimama mbele, basi Wakristo huwa wanaamini wachungaji wote ni sawa. Umeona hili jambo? Saa nyingine ama wakati mwingine mtu alikuwa anasali kanisa fulani na lina aina fulani ya mchungaji, na baadaye anahama hiyo kanisa, anahamia kanisa fulani lingine lina aina fulani ya mchungaji, lakini bado ataona wachungaji wote ni sawa. Pamoja na kwamba amehama kanisa, amehama mchungaji, amehamia kanisa jingine, kuna mchungaji mwingine, lakini bado atakuwa anaona Ni kweli sisi wote ni wachungaji, lakini hatuko sawa. Ni kweli sisi sote tunafanya kazi za kuchunga, lakini hatuko sawa, hatufanani kabisa, hatufanani kabisa. Na ndio maana hata aina yetu ya kuchunga haifanani kabisa, hata aina yetu ya jumbe hazifanani kabisa, hata aina yetu ya upako. Kwa sababu tungekuwa tunafanana huko kote, ingetulazimu tufanane. Uongo kweli? Kweli. Na hata kama mtu anakaa kanisani na hajaona kitu anachokitarajia kwenye hiyo kanisa, bado ataamini ni wale wale. Kama huko alikotoka ni tabia ya mchungaji kutongoza waumini anaowahudumia, bado atakiambia kanisa kama hili, hata kama hajatongozwa na mchungaji, bado atakuwa anaamini ni wale wale. Uongo? Uongo? Kweli. Hata kama kule alikotoka aliona mchungaji yule anatumia nguvu za giza, hata kama ameondoka amekuja mahali kama hapa na kuona miujiza ameiona, bado anaamini ni wewe. Moja kati ya jambo nimejifunza kuhusu watu na maisha, watu huwa hawayachukui maisha kama yalivyo. Nasikia sentensi? Watu huwa hawayachukui maisha kama yalivyo, bali huwa wanayachukua maisha kama wanavyoyatarajia yatakuwa. Umesikia sentensi? Wanayachukua maisha kama wanavyoyatarajia yatakuwa, hata kama matarajio yao hayaonekani, bado wanaamini ndio hivyo. Leo nataka niende nikwambie maadili yangu mimi kama mchungaji, ili nikusaidie usiniwekee mambo uliyokuja nayo kutoka kwa wachungaji ulikotoka. Watu wengi wananishangaa mimi nikisema kitu hata kiwe kigumu huwa kinatokea nilivyosema.
Rahisi sana, kwa sababu wengi nyinyi hamjui hasa mimi nani. Na nikisimama hapa mnaona mimi ni pastor. Tena kama wale wale nilikotoka. Mimi si kama wale. Ndio maana nataka nikwambie, moja kati ya jambo mimi usikia fahari, jambo linalonipa mimi fahari ni mimi kuwa Mkristo. Nasikia fahari sana kuwa Mkristo, tena sio Mkristo wa dini, Mkristo aliyeokolewa. Jambo hilo mimi linanipa fahari sana kuwa Mkristo, na hiyo ndio fahari yangu ya kwanza, kuwa Mkristo, mfuasi wa Bwana Yesu Kristo ama mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na hapa nataka nifafanue mapema, sentensi itakuwa ya pili, mwenendo wangu. Nataka nianze na hiyo aina ya maisha ninayoishi. Naishi maisha ya Kikristo. Mimi napenda kutumia maneno aliyotumia Mtume Paulo, mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo. Nimechagua maisha ya Kikristo kuwa ndio standard ya maisha yangu. Maisha ya Kikristo ndiyo maisha niliyoyachagua kuwa standard ya maisha yangu. Ninaishi maisha yangu kama Bwana wangu Yesu Kristo anavyonitaka. Ninaishi maisha yangu ya Kikristo kama Bwana wangu Yesu Kristo anavyonitaka niishi. Mimi ni Mkristo kwanza kabla sijawa mchungaji. Mimi ni Mkristo kwanza kabla sijawa mwangalizi. Mimi ni Mkristo kwanza kabla sijawa mpakwa mafuta wa Bwana. Na nasikia Kuliko jina lingine lolote kabisa. Na nimeamua kuishi maisha ya Kikristo bila kujali yana ugumu kiasi gani. Mimi nimeamua kuishi hayo. Na lazima niishi maisha hayo. Nimeamua kuishi maisha hayo ya Kikristo, na lazima niishi maisha ya Kikristo, tena yanayompendeza Yesu Kristo. Nataka nyumbani mke wangu, kabla ya kujua mimi ni mpakwa mafuta, mimi ni mtumishi wa Mungu, nasikia vizuri mke wangu nyumbani anitambue mimi kama ni Mkristo. Nataka watoto wangu nyumbani, kabla ya kujua mimi ni mtumishi wa Mungu, nataka wajue mimi baba yao ni Mkristo, na ninaona fahari kuwa Mkristo. Niko tayari kulipa gharama ya kuishi maisha ya Kikristo vile Bwana wangu, Mwokozi wangu Yesu Kristo anataka niishi. Na wewe ningetaka unijue mimi hivyo, ningependa uniite hivyo. Ukiniona uone Mkristo, useme huyu ni Mkristo, sio mwangalizi, sio mchungaji kiongozi, sio mpakwa mafuta wa Bwana, sio mchungaji anayefanya deliverance na kufungua watu. No, nataka nijulikane kwa Ukristo wangu, maana huo ndio unaonipa mimi fahari, na hiyo ndio standard yangu kanisani. Mkristo. Nataka niishi maisha ya Kikristo kwenye mawazo yangu, kwenye machaguo yangu na kwenye matendo yangu. Nataka niishi maisha ya Kikristo kwenye mawazo yangu. Najua kitaalamu mtu kwa siku anaweza kuwaza mawazo kuanzia 50,000 mpaka 70,000. Nataka kwenye mawazo hayo Ukristo. Mawazo yangu, uchaguzi wangu na matendo yangu ya Kikristo. Nataka katikati ya marafiki zangu waniadresi mimi kama Mkristo. Napenda Ukristo, nayapenda maisha ya Kikristo. Hakuna maisha ya maana kama maisha ya Kikristo. Acha kudanganya mtu. Maisha ya Kikristo ni maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha yenye ulinzi, maisha yenye baraka. Ni Bwana makofi ya shangwe yule pale. Na ndio maana wala sina haja ya kukuelezea napoishi na mke wangu. Nyinyi wote hapa mnajua ndoa ya Kikristo inapaswa kuwa namna gani. Angalia ndoa ya mchungaji wako, ndio ndoa ya mfano. Na ndio maana mchungaji lazima awe ameoa, ili watu wakitaka kuangalia ndoa ya mfano waangalie ndoa ya mchungaji wao. Yule sijawahi mtukana, sijawahi mpiga, sijawahi msukuma, sijawahi mkaba, sijawahi mdhalilisha, sijawahi msukuma, sijawahi kudhalilisha wazazi wake, sijawahi kudhalilisha mchungaji wake. Yule. Kwa nini? Nina fahari na maisha yangu ya Kikristo yananikataza mambo machafu kama hayo. Mimi ni mtumwa wa Bwana na Mwokozi wangu Kristo Yesu, na najua alikonitoa mie. Mimi sikuwa mwenye haki, nilikuwa mwovu saa ingine kupita wewe, lakini maandiko yananikumbusha kitu kilichonipata katika Timotheo sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Nataka msome yale yaliyonipata mimi na kunifanya mimi kuwa Mkristo. Sishindani na mtu, sina muda wa kutafuta umaarufu kwa mtu yoyote, sihitaji pesa ya mtu yoyote isiyo halali, sina shida na kitu chochote. Nimekuwa content na Ukristo wangu. Mnaweza kusoma ile iliyonipata mimi na kunifanya mimi kuwa Mkristo. Kwa hiyo bila kujali ugumu wa maisha ya Kikristo kuishi ukoje, mimi huwa nitamudu, mimi huwa nitauweza, kwa sababu nimeamua kuwa Mkristo. Naweza kusomea kanisa zima muone ilikuwaje. Mimi yani, huyo mimi. Andiko linasemaje? Ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kuwaokoa wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mie. Imekukaa hiyo. Kwa hiyo ningetaka ujue, kabla ya mambo mengine yote ambayo watu wanajiona nayo fahari, mimi sioni fahari juu ya hayo hata moja. Naona fahari juu ya maisha ya Kikristo ambayo Bwana amenipa. Na ningetaka wewe ujue, mimi mchungaji wako ni Mkristo, na standard ya maisha yangu iko kwenye Ukristo. Kwa hiyo nikija nikikutembelea, usihangaike kunitambulisha mimi mchungaji, utapoteza muda wako. Sema Mkristo mwenzangu, inanipa raha sana, kwa sababu ni Mkristo kwanza kabla ya uchungaji, ni Mkristo kwanza kabla ya uangalizi, ni Mkristo kwanza kabla ya upako.
Imekaa hiyo? Mmejua mimi nani? Na ndio maana hakuna mshirika wangu hapa ambaye hatuongei naye vizuri. Hakuna mshirika wangu hapa ambaye hatuwezi kukaa naye vizuri na tukaongea. Uongo kweli? Kwa sababu mimi ni Mkristo. Hata wengi mnanisema baya, wengine mimi nawasikia nyumbani kwangu, na leo ndio nawakupeni kidogo, nasikia hapo mnavyosema, nasikia hapo mnayofanya, lakini sijawahi kukuambia. Kwa sababu gani? Mimi ni Mkristo na kuvumilia kama vile mimi Bwana wangu na Mwokozi wangu Yesu Kristo anavyonivumilia. Nasikia fahari. Mimi sisikii fahari kuwa na upako, ninao wa kumwaga. Mimi sisikii fahari kuwa na malaika, nawaona kila siku na nawajua. Na baadaye naweza nikakutajia kama Mungu ananipa hiyo neema, nani anafanya nini, kwa nini anafanya kufanya. Nimepata kutoka kwao wenyewe, sio nimesoma kwenye Bible. Wao wamenielezea mimi mambo haya. Wewe unafikiria mimi wa kawaida? Mimi ni fulani, mimi ni Sirio. Kazi yako ni nini? Kazi yangu ni hii na hii na hii. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hayo yote hayanipi fahari. Ndio maana wewe ukiwa na mimi, wewe utakuwa salama siku zote, kwa sababu mimi ni Mkristo. Kama una hela, hela zako zitakuwa salama siku zote, kwa sababu mimi sijatumwa hela ya mtu yoyote. Nimejitosha, nimetumwa nimlete Yesu Kristo kwenye maisha yako. Na hilo ndio jambo la pili nataka nikwambie, baada la kwanza kwa mimi ni jambo la pili. Hapa kanisani, kazi iliyotumwa na Mungu kuifanya hapa kanisani nimeshaanza kuifanya, naifanya na nitaendelea kuifanya. Kazi hiyo ni kazi gani? Kumuunganisha Yesu Kristo na wewe, kumtambulisha Yesu Kristo kwako. Sio kanisa, sio mimi. Yesu Kristo aonekane kwako, kwenye maisha yako, kwenye mazingira yako, kwenye biashara zako, kwenye mashamba yako. Na ndio maana mmeona mara nyingi nikitoa matamko yanafanyika, kwa sababu nimekaa kwenye wito wangu kumtambulisha Yesu Kristo kwenye maisha yenu, aonekane, ajulikane, apate nafasi yake na utukufu umrudie yeye katika jina takatifu la Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo hapo nimeenda kipengele cha pili, mafundisho yangu. Mafundisho yangu yote ni Yesu. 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 Wewe umshike Yesu, umwamini Yesu, umfuate Yesu, kwa sababu Yesu ni wa milele. Kwa hiyo hapa kanisani wakati wote tunamhubiri Yesu, hatuhubiri madhabahu hapa vile.
Yule mwenye haki, yule mwenye uzima, yule mtakatifu, yule wa kwanza na wa mwisho, ndio tunakuunga naye hapa hapa hapa. Na kwa sababu hiyo jina la Yesu Kristo hapa ndilo jina kubwa linalodumu, linalozungumzwa kuliko la mchungaji na yale anayoyafanya akitumiwa na Yesu. Jina la nani? Jina la nani hapa? Na kuunga na nani hapa? Na hata Mungu ninayetaka wewe umjue sio Mungu wa Gilbert. Nataka wewe umjue Mungu wa kwenye Biblia, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Huyo ndiyo Mungu aliye hai, na huyo ndiye anayetajwa kwenye Biblia, na mimi ni kazi yangu kumfunua vizuri kwenu. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Hapa hatuongei mafunuo, sio kwa sababu hatuna, sio, tunayo, lakini hapa tutamwongea Yesu Kristo kama maandiko yanavyotutaka. Umesikia? Hapa tutamwongea Yesu Kristo, tutamfundisha Yesu Kristo, tutamfafanua Yesu Kristo, tutamtambulisha Yesu Kristo, tutamtumaini Yesu Kristo, tutamtegemea Yesu Kristo, tutamfuata Yesu Kristo kama maandiko yanavyotutaka. Wapi hapo? Hapa. Unasema mchungaji, kwa nini wewe mtumishi wa Mungu unakazia maandiko? Maandiko ndiyo pumzi ya Mungu, na mimi ninaamini juu ya maandiko, ninaamini ya kwamba maandiko yote ya Agano la Kale na ya Agano Jipya yamevuviwa kihalisi na Mungu na ni ufunuo wa Mungu kwa wanadamu. Narudia hiyo sentensi. Ninaamini kwamba maandiko yote ya Agano la Kale na Jipya yamevuviwa kihalisi na Mungu na ni ufunuo wa Mungu kwa wanadamu na ni mamlaka ya mwisho ya imani. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 2. Nataka kujibu hiyo hoja. Kwa nini mtumishi wa Mungu Ninaamini kwamba maandiko yote ya Agano la Kale na ya Agano Jipya yamevuviwa kihalisi na Mungu, na ni ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu, na ni mamlaka ya mwisho ya imani. Na ndio maana hapa kanisani Biblia, neno la Mungu, ndiyo standard yetu hapa. Nimesemaje? Nataka unijue, sio? Nataka ujue hiyo. Standard yetu hapa kanisani ni nini? Nini? Neno la Mungu. Yale neno la Mungu linatuelekeza kuyafanya hapa kanisani, tutayafanya. Yale neno la Mungu linatukataza kuyafanya hapa kanisani, hatutayafanya. Unapenda hiyo? Unaipenda hiyo? Pigie Bwana makofi. Hiyo standard ya ngapi jamaa? Ya ngapi ndugu? Ya ngapi? Ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza nimesema nini? Mnanijua mimi leo nani? Nani sisikii? Wangapi mmegundua hiyo? Pigia Yesu makofi ya shangwe. Na ningependa kama mchungaji wako usihangaike na title nyingine za ajabu ajabu. Kuna title special Mungu ametupa sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo. Sisi ni nani? Kwa lugha hivi sisi ni nani? Na tuko tayari kwa gharama yoyote kuishi maisha ya nini? Ya Kikristo. Bora nikose heshima lakini nibaki Mkristo. Bora nikose pesa lakini nibaki Mkristo. Bora watu wanitukane na kunidhalilisha lakini nibaki Mkristo. Na fahari ya hiyo Mkristo mimi. Mbili, doctrine. Hapa tunafundisha mafundisho yaliyo sahihi, inaitwa sound doctrine. Na mafundisho sahihi ni yale mafundisho yaliyofundishwa katika neno la Mungu. Nje ya pale hatufundishi, nje ya pale hatuendi. Kwa hiyo ukija hapa tutatoa vitu ambavyo Biblia inatutaka tutoe hapa. Umesikia? Kama mtoto wako anasali hapa, anasali kanisa sawa, na kama anasikiliza yale yanayofundishwa hapa na kuyafuata, mtoto wako atabadilika na ataingia mbinguni na atabarikiwa. Hiyo ndio standard ya mafundisho ya hapa. Sijui kama umenisikia. Kama mkeo anasali hapa na anafuata mafundisho ya hapa, atabadilika, ataingia mbinguni na atabarikiwa. Hiyo ndio standard ya mafundisho ya hapa. Hapa maarufu mtu hapa kanisani ni Yesu tu. Hujanisikia? Mtu maarufu hapa kanisani ni Yesu Kristo peke yake, yule Bwana wa uzima, yule mwenye haki, yule mtakatifu, yule mkombozi, yule mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo Bwana wangu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Jambo la tatu, ni mara chache sana Amenionyesha. Kama maneno nayatumia hapa kanisani na wewe ni mshirika wangu, utagundua haya maneno yanatumika mara chache sana hapa kanisani. Najitahidi kuyaepuka maneno kama hayo. Na unisikize kwa makini, ndio utagundua mimi sio pastor wa kawaida. Mkienda makanisa mengine, hayo maneno ndio common. Bwana amenionyesha, Bwana amesema na mimi. Nilipokuwa kwenye maombi yangu nimeona, nimemsikia Bwana alinitumia mjumbe wake. Hayo maneno hapa kanisani kwangu utayasikia very rare. Majani kwa uchache sana, tena inapobidi. Mara nyingi sipendi kutumia maneno hayo. Kwa nini sipendi kutumia maneno hayo? Kwa sababu sitaki niwaaminishe kila hisia ninayoisikia ni ya Bwana. Sitaki kufanya ujinga huo. Sijui kama umesikia hiyo sentence, very strong. Sitaki nikuaminishe kila hisia ninayojisikia ni Bwana amefanya nini? Amesema. Na wakati mwingine kumuingiza Bwana kwenye matatizo ambayo hakusema, kumbe ni hisia zangu. Sijui umenielewa? Ndio maana hata mkija ofisini kwangu, hata kama Bwana ameniambia na ameniambia cha kufanya, nitakwambia maneno yafuatayo. Nafikiria tufanye hivi. Pamoja na kwamba najua nimeambiwa akija fulani fanya hivi, ila wewe nitakwambia nafikiria, ama nitakwambia naamini. Simenisikia mara nyingi? Naamini. Ama nitakwambia ninao uhakika tukifanya hivi itakuwa hivi, ila sio Bwana amesema. Huwezi kusikia maneno haya. Haimaanishi mimi mtu wa kawaida. Wewe, maji ya mto hayapigwi na mti. Umenipata? Naepuka hayo ili nisikupe maagizo ambayo wewe utayafanya ukiamini ni Bwana, kumbe ni usanii. Sijui kama umeelewa hiyo shule. Mzee Batazari, umewahi kusikia mchungaji yoyote duniani anasema kama mimi? Ndio ujue mimi ni kitu kingine. Na kwa nini utaniuliza sasa, kwa nini mchungaji unaamua kutuambia hivyo? Huwa naamua kukuambia hivyo ili nikupe nafasi ya wewe kufikiri, kuamua. Sijui kama umeelewa. Yaani kwa Kiingereza nakupa nafasi ulisten, nakupa nafasi uthink, nisikuchukue kwa usanii, kwa kutetemeka ukasema ni Bwana, tena mchungaji katumwa na Bwana, wakati kumbe mimi nataka kufanya nini hapo? Usanii utekeleze bila kunibishia. No, nataka kila mtu hapa kanisani nikisema kitu afikiri, alison, kwa sababu mimi nimetoka mbinguni, sio kama wale. Piga makofi na hili. Yaani haimaanishi ati mimi eti sina ufunuo, mimi kuhusu wewe, eti maliki wewe. Kuhusu wewe, nani si doctor naitwa sina. Kuhusu wewe, sina ufunuo kuhusu wewe, sina ufunuo kuhusu nyumba yako, sina ufunuo kuhusu chumba chako. Mimi mie sitakuwa mchungaji wa namna gani? Ndio maana hapa kanisani mimi sihitaji mtu Kuhusu mshirika yoyote anayesali hapa, mimi huwa najua, na kama Mungu ameona nisijue, mapepo huwa wanakuja kukushtaki. Si kama unaijua hiyo. Mimi sitaki Bwana Anatoli, naomba umfuatilie mke wako, mambo yote anayofanya uniambie. Huwa ujinga mimi sina, mimi siko katika hiyo level mwenzangu. Sitaki kujisifu, ila nataka kusema kwa unyenyekevu mkubwa, mimi nina grace. Kila mtu ana grace yake. Mtume Paulo ana grace yake, Yohana ana grace yake, Petro ana grace yake. Si kama unajua hicho kitu. Kwa hiyo ninayo hiyo grace. Na ndio maana wanapenda niwaambie, kama unasali hapa, wanakuita wakutupa, wamekuita umesahaulika, hapa ndio mahali pako pa kusali, kwa sababu baada ya muda utakuwa tegemeo, utakuwa msaada, utakuwa kimbilio, kwa sababu Mungu atanitumia mie kuhakikisha mambo yako yanabadilika na unastawi kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fire! Sema fire! Kama watu wanaona huwezi kupona, hilo pesa lako huwezi kupata ufumbuzi, hapa ndio mahali pa kusali. Alafu hapa ni bure 24/7 utapata msaada wa mchungaji hapa. Imekukaa hiyo shule. Na ndio maana mimi sio tunawaombea watu waponywe, huwa na connect waumini wangu na fursa. Sijui kama hiyo inakukaa. Yeah. Na kuconnect na fursa. Na nikiona pengine unakwama mahali, naweza kukuanzishia jambo. Hiyo ndio aina ya pasta unaiona hapa. Huwezi kumpata popote. Sijisifu na kwambia kwa unyenyekevu. Hapa sio tu maombi utapata, hapa na pesa utapewa. Uongo? Ah, uongo. Kanisa langu utaombewa na pesa utapewa. Na bili ya hospitali utalipiwa. Na mke wako ukijifungua atasimamiwa na mchungaji. Kanisa gani hiyo? Nitajeni, ipo. Grace. Ukiwa na mapambano hapa ndipo tutakufuatilia kila siku mpaka utakapokuwa mzima bila kukuchaji kitu chochote. Alafu ukipona tunakupa uhuru, chagua kanisa la kusali. Huwa hatukulazimishi kuwa hapa, hiyo utaipata hapa. Haya makofi unapiga ya kinyonge. Uongo kweli? Nani anafanya hayo? Mchungaji wa nchi hii. Nitajieni mtume. Utamwona kule, utakaa naye masaa yote. Yupi? Alafu utapata majawabu. Yupi? Imani yangu. Naamini nini? Naamini Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Hicho ndicho ninachoamini. Mungu mmoja aliye hai na nini? Na wa kweli. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 20. Jambo la nataka kwenye kuamini hapo niorodheshe mengi nayoamini kama inavyowezekana. Jambo la pili ninaloamini, naamini uungu wa Bwana Yesu. Yohana 1:1, Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi 35, Mathayo 1 Mstari wa 23. Pigeni kelele mseme Yesu Kristo ni Mungu. Tena umejua mambo naamini. Naamini maandiko yamevuviwa. Naamini Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Naamini uungu wa nani? Wa Yesu Kristo. Ngapi naenda? Nimeomba maandiko nirudie. Yohana 1:1. Luka 1 mstari wa 31 mpaka mstari wa 35. Mathayo 1:23. Tayari? Jambo la ngapi? La ngapi naamini? La tatu. Naamini juu ya anguko la wanadamu. Anguko la wanadamu. Sina muda nitafafanua kwenye darasa likiwezekana wiki ijayo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Mwanzo 1:26 hadi 27. Mwanzo 2 mstari wa 17. Kila ninachoamini nakupa andiko. Kwa sababu nataka nikulete mahali nikwambie naamini Biblia. Ngapi tunaenda? 4. Naamini wokovu wa wanadamu. Naamini kuhusu kuokoka. Wanaosema hamna kuokoka duniani, kuokoka kupo duniani. Na mimi nimeokolewa, nilikuwa mwenye dhambi, niko hapa na wao. Luka 24 mstari wa 47. Yohana 3 mstari wa 8. Ngapi? Tumefika ngapi? 4. Naamini maagizo ya kanisa. Maagizo ya kanisa kama vile ubatizo wa maji tele, meza ya Bwana. Mathayo 28 mstari wa 19. Warumi 6 mstari wa 4. Warumi 6:4. Mathayo 28:19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 11:26. Labda niseme la mwisho, mengine nitaendelea nayo Jumapili ijayo, Mungu akinipa neema. Naamini juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Luka 26:46. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza.
Uponyaji wa hospitali. Sisi hapa tukatai hospitali. Wako watu hata nikiwaombea wengine wakiponywa, wakishapona huwa nawaambia nenda hospitali pia. Na kuna wengine ukimshauri nenda hospitali, anasema oh, kwani wewe ni daktari? Mchungaji ni zaidi ya daktari. Mchungaji anaweza kuwa chochote. Sijui kama mnajua hicho. Mchungaji anaweza kuwa kansela. Uongo. Na haya yote tunasoma. Watu wanasema Bible school umekaa miaka 7 yote ulikuwa unasoma tu Biblia. Sio tu Biblia peke yake. Tunasoma mpaka hesabu za kibiashara. Tunasoma psychology. Kwani psychology ni Biblia? Ndio maana ukimwona mtu kama mchungaji, kwa wale wasomi, akasikia huyu ni mchungaji tena amesoma theolojia, wanatulia, wanaweka adabu zao. Tuko pamoja? Aina ya tatu ya uponyaji, kufa. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuponya kupitia hospitali, ama anaweza kukuponya kupitia muujiza, ama akakuponya akakuchukua ukaenda mbinguni. Piga Yesu makofi. Ukaachana na kodi na malaria sugu na UTI sugu, ukatulia hapo. Wakati unapenda kupita penda ule uponyaji wa tatu. Kwa sababu mimi sio muoga. Wewe unapenda upi? Wewe unapenda zote zile mbili. Uziunganishe kwa pamoja ili uendelee.